Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD. Sambamba na Mbowe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kituo hicho. Mbowe anashika nafasi hiyo akimrithi mwenyekiti wa chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba aliyemaliza muda wake. Taarifa kwa umma zinatolewa jana Jumatano Juni 26, 2024 na mkurugenzi wa TCD Benedetha Kafuko. Inaeleza viongozi hao wamepatikana baada ya uchaguzi. Inaeleza uchaguzi huo umefanyika katika mkutano mkuu wa TCD unaofanyika jana Jumatano jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo inaelezwa vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, CUF na NCCR Mageuzi vilishiriki. Kwa mujibu wa katiba ya TCD, viongozi hao walichaguliwa watatumikia nafasi hizo kwa kipindi cha mwaka mmoja, kisha watachaguliwa wengine. Mwenyekiti wa TCD unapatikana kwa mzunguko wa vyama na sasa imefikia zamu ya Chadema kuongoza mwenyekiti. Chadema tumepokea wajibu wakati ambao taifa linahitaji kuwa na uchaguzi huru na haki. Tunaweka kipaumbele hoja ya kuendelea kuunganisha vyama na wadau kuwezesha uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025 zitakuwa huru na haki. Hayo aliyekuwa ameyazungumza Mnyika mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haya ambayo yamekuwa yakiendelea, lakini kwa walio wengi wakasema kwamba wakawa wanatoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu akawa anasema Mbowe tangu mwaka 2002 haachi madaraka ila anataka demokrasia. Mwingine anasema tuna nguzo za madaraka zinauzwa dukani kwetu, wapenda madaraka wote wanakaribishwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea mara baada ya Mbowe kuweza kuonekana amechaguliwa kuwa ni mwenyekiti. Mimi ni Ezekiel Mtewere kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.